Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Ninamshukuru Mungu kwa kutupa neema hii ya kuendelea na vipindi vyetu vya kila siku asubuhi, na katika wiki hizi za mwezi wa 11 tutakuwa na somo maalum, somo lenye kichwa kinachoeleza shukrani. Shukrani. Natamani ndani yako kuumbike moyo wa kumshukuru Mungu kwa safari ambayo amekuchukua tangu mwanzo wa mwaka na hivi tunaelekea mwisho wa mwaka. Tumebakisha miezi hii miwili ambayo Mungu anatupa neema ya kuiishi. Kwa hiyo tunapaswa kujawa na shukrani. Katika safari ya mwaka mzima unaweza kuwa umekutana na mambo mema mazuri ambayo yamebariki na kufurahisha moyo wako, lakini unaweza kuwa umekutana na mambo machungu ambayo yamekufanya ulie, utoe machozi. Unaweza kuwa umepoteza mtu wako wa karibu katika kifo. Unaweza kuwa umepoteza mtu wako wa karibu kwa maana ya kukuacha kawaida asiwe pamoja na wewe. Unaweza kuwa umepoteza vitu vya thamani. Katika mambo hayo yote, nataka nikusaidie kuumba moyo wa shukrani ndani yako kwa neno la Mungu. Neno la Mungu likufinyange upya, likutengeneze upya, ili ndani yako kuumbike kitu kipya, ndani yako kuumbike moyo wa kumwambia Mungu asante. Na kabla hatujaanza kujifunza, tuombe. Bwana Yesu, nakutukuza kwa neema hii ambayo unatupa. Asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anatoa muda wake kufuatilia na kusikiliza vipindi hivi. Neema yako iwe pamoja naye. Tunatamani kuona ya kwamba katika hatua hizi za mwisho za kuelekea mwisho wa mwaka huu 2022, ndani yetu kunaumbika moyo wa kukushukuru. Tumepitia mambo mengi katikati ya mwaka huu tangu tulipoanza Januari, na katika hayo yote yako ambayo yamefurahisha mioyo yetu na yako ambayo yamekuwa ni mateso, yamekuwa ni machozi, yamekuwa ni uchungu. Katika hayo yote tunatengeneza jumla ya shukrani. Tunakuomba Bwana utusaidie kwa wingi wa neema yako, ili kila mmoja wetu aweze kukushukuru wewe kwa moyo. Litukuzwe jina lako milele. Amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekwambia kwamba somo tutakalokuwa tukitiririka nalo ni shukrani, na ni maandalizi ya kuhakikisha ya kwamba unapoumaliza mwaka unaumaliza kwa kushukuru, unaumaliza kwa kumwambia Mungu asante, na unapoutarajia mwaka mwingine kwa neema ya Mungu, basi utarajie ukiwa umejawa moyo wa shukrani kwa kile ambacho Mungu tayari amekupa na kile atakachokupa mbele yako. Tuanze kwa kuangalia kitabu cha Hesabu sura ya 33. Kitabu cha Hesabu sura ya 33. Kitabu cha Hesabu sura ya 33 kuanzia aya ya kwanza tunaandikiwa maneno haya. Anasema, na hizi ndizo safari za wana wa Israeli hapo walipotoka katika nchi ya Misri kwa jeshi zao chini ya mkono wa Musa na Harun. Musa akaandika jinsi walivyotoka katika safari zao kwa amri ya Bwana. Na hizi ndizo safari zao kama kutoka kwao kulivyokuwa. Wakasafiri kutoka Ramesesi mwezi wa kwanza, siku ya 15 ya mwezi wa kwanza, siku ya pili baada ya Pasaka. Wana wa Israeli wakatoka kwa mkono wa nguvu mbele ya macho ya Wamisri wote. Hapo Wamisri walipokuwa wanazika wazaliwa wa kwanza wao wote, Bwana aliyokuwa amewapiga kati yao, Bwana akafanya hukumu juu ya miungu yao nayo. Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi wakapanga katika Sukothi. Kisha wakasafiri kutoka Sukothi wakapanga Etham palipokuwa mwisho wa nyika. Wakasafiri kutoka Etham wakarudi nyuma hata Pi-Hahirothi palipokabili Baal-Sefon, wakapanga mbele ya Migdol. Wakasafiri kutoka hapo mbele ya Irothi, wakapita katikati ya bahari na kuingia jangwani. Kisha wakaenda safari ya siku 3 katika nyika ya Etham, wakapanga Mara. Wakasafiri kutoka Mara wakafikiria Elimu. Huko Elimu palikuwa na chemichemi za maji 12 na mitende 70, nao wakapanga hapo. Ni maneno ambayo Musa anatuwekea kwa kupunguza, kwa kifupi, kwa kusummarize safari nzima ya wana wa Israeli ilivyokuwa. Ukisoma hiyo sura ya 3 unamwona Musa anaandika tangu walivyotoka Ramesesi katika nchi ya Misri ile siku ya 15 ya mwezi wa kwanza, mara tu baada ya Pasaka wakaanza kusafiri. Musa anaandika safari yao ilivyokuwa. Anaandika baraka, anaandika na huzuni, anaandika na machozi, anaandika na maumivu. Tumeona katika aya ya 6 anasema walisafiri siku 3 nyikani, mahali penye nyika, maana yake kulikuwa na ukame, lakini wakafika mahali ambapo panaitwa Mara, maji machungu, na baadaye wanafikiria Elimu.
Chemichemi 12 na mitende 70 mahali palikokuwa na neema. Kwa hiyo Musa hakuacha kuandika matukio yote yaliyotokea. Na wewe mpendwa, ili uweze kumshukuru Mungu kwa moyo, lazima uanze kuiangalia Januari mpaka utakapofika Disemba. Uangalie kwa makini, kwa undani, kwamba mambo gani yalikukuta katika kila mwezi, vitu gani ulivipitia, matukio gani makubwa mema na yale yaliyokuwa mabaya ndani ya moyo wako yaliyotokea katika mwaka mzima, faida na hasara ulizopata ndani ya mwaka. Zote hizi unapaswa kuziandika mahali kwamba mwaka 2022 kwangu ulikuwa hivi, Januari ilikuwa hivi, Februari ilikuwa hivi, mapito yale uliyoyapitia. Yawezekana ukakosa muda wa kuandika kabisa kwa kalamu, lakini moyo wako upate nafasi ya kuyatafakari. Utafute mahali ambapo unaweza kutulia ukafikiri namna Mungu alivyokusafirisha kutoka Januari mpaka hapa ulipofikia. Uone namna alivyokuponya na kukuokoa. Uone mahali ambapo uliingia kwenye mikwamo ya kimaisha, mahali ulipopata hasara, ulifunga biashara, ukaanza nyingine, hayo yote uyakusanye ndani ya moyo wako, uyatafakari. Ndipo utakuwa na nguvu ya kuona kushukuru ndani. Hutaweza kushukuru kama hujui ulikotoka. Kwa nini leo tunashindwa kumwambia Mungu asante? Kwa sababu hatujui safari yetu. Wako wazee wetu ambao ilikuwa shida hata kulala zamani. Ukipata nafasi hapo nje na kagunia ndio umepata usingizi. Kama ulichelewa kurudi, wenzako waliwahi, aliyewahi kupanda kwenye kakitanda kadogo, pengine kamiti kalikokuwapo, ndio amelala. Na wengine kila mtu atatafuta kona yake kwenye eneo lake. Lakini leo Mungu amekujalia una neema, una kitanda kizuri nyumbani, una mali za kutosha. Kwa nini moyo wako usifunguke kumshukuru Mungu? Najua namna ambavyo maisha yalikuwa siku za nyuma. Ilikuwa ni shida hata kusafiri kutoka eneo moja kwenda jingine. Leo Mungu ametupa neema, unaweza kusafiri katika taifa hili kwa uhuru sana, ukasafiri vizuri. Mapungufu yapo ndio, lakini kuna neema kubwa Mungu ameiachilia kwetu. Kuna neema kubwa Mungu ameifunika. Tunatembea katika msingi ulio imara wa nguvu yake ya kutukuza kutoka mahali fulani kutupeleka eneo jingine. Kwa hiyo na wewe ukae uyaangalie maisha yako kwa undani, kwa umakini sana. Yachunguze vizuri kabisa ili upate kujua na kuona yaliyofichika huko ndani. Na utaona neema ya Mungu ikikufunika kwa namna ya ajabu, utaona nguvu ya Mungu ikikufunika kwa namna ya ajabu. Mungu atatembea na wewe kwa namna ya pekee sana katika maisha yako. Nami ninakuombea neema, upate muda wa utulivu ili uweze kupata upenyo wa kuona kule Mungu alikokutoa mpaka akakuleta hapa ulipo sasa. Tangu Januari mpaka hapa kuna mapito umepita. Mwingine ulikuwa mgonjwa, Mungu amekuinua. Yawezekana bado ni mgonjwa kitandani, lakini usiwe na shaka huko moyoni, mwambie Mungu asante. Mpaka leo ninayo pumzi, ni mzima, niko hapa. Ninayo imani kwamba utanivusha kwenda ng'ambo nyingine. Yako matarajio uliweka, mengine umeyakamilisha, mengine hujayakamilisha. Mwambie Mungu asante. Kumbuka tu ulikotoka, utasikia ndani kiu ya kumwambia Mungu asante. Wengine ulianza Januari, hujui kama hata ungefika Novemba hii, lakini Mungu amekuleta hapa ulipo. Mungu amekutia nguvu. Natamani ndani yako kuumbike moyo wa kumwambia Bwana asante. Na tuombe. Bwana Yesu, ninalitukuza na kulihimidi jina lako kwa ajili ya mpendwa huyu. Asante kwa ajili ya mapito ambayo umempitisha tangu Januari hata tunapoelekea mwisho wa mwaka huu. Neema yako ni kubwa sana na uwezo wako ni wa pekee. Mungu, lihimidiwe jina lako. Ninakuomba umuumbie ndani yake moyo wa shukrani. Katika vipindi vya machozi alivyopitia ajue kukushukuru. Katika vipindi vya msiba vilivyompata ajue kukushukuru. Katika vipindi vya kupoteza alivyopitia mwaka huu ajue kukushukuru. Na katika vipindi vya mema mengi uliyomfunikia ajue kukushukuru. Hukumnyima maji, hukumnyima chakula, hukumnyima mafuta ya kuupaka mwili wake na mafuta kwa ajili ya chakula. Hukumnyima fedha katika kikapu Chake cha fedha. Bwana, hujamnyima afya njema, umemtunza, uhai wake upo mpaka leo. Hata kama mifupa imepigwa, hata kama nyama ya mwili imepigwa, lakini umetunza uhai wake bado. Wewe ni mwema, wastahili kuhimidiwa sana. Neema yako izidi kwake na moyo wake ufunguke kukushukuru wewe kila wakati, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen.